Oh yes, BMTV Tanzania tunaendelea. Tuko na Athmani Mnenge. Mnenge, Simba tayari wamefika Zanzibar, wapo pale Zanzibar na leo walikuwa Ikulu ya Zanzibar. Katika shughuli walizozifanya wameweza kutoa zawadi ya kit, kwa maana ya kwamba jezi kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Ehe, umeonaje approach ya Simba pamoja na kwamba Azam waliwapeleka kule? Kwa hiyo Simba wameonekana bado ni wenyeji kwa sababu hii wanasema ni wenye nchi wenyewe.
Always siku zote hizi Simba na Yanga wanapozipeleka sehemu yoyote ile, bado wewe unaamini watakuwa mwenyeji. Na hii mechi ujue, kumbuka ilikuwa ichezwe katika uwanja wa Taifa, lakini uwanja wa Taifa pale Benjamin Mkapa una matengenezo na umeruhusiwa kwa mechi za klabu bingwa tu hizo au shirikisho au timu ya taifa kwa sasa hivi. Na ndio unaona Azam mechi zao mbili kubwa walikuwa wamezani watachezea pale kutokana na sababu zao, wanaamini kabisa uwanja ule kidogo una nafasi ya kuingiza washabiki wengi. Kwa hiyo unaona baada ya kuwa uwanja ule wametaarifishwa kwamba bwana hauwezi kutumika kwa mechi hiyo, wameamua kupeleka Zanzibar kwa sababu kanuni zinaruhusu kwa sasa hivi kuchagua mechi mbili kuchezea nje ya uwanja wako. Kwa hiyo ina maana leo hii Dodoma Jiji wanaweza kaamua leo mechi zetu mbili sisi tunacheza labda na Yanga, tunaenda kuchezea Mbeya, mechi nyingine tunaweza kuchezea labda Shinyanga, iko hivyo inaruhusiwa. Sasa ukiangalia kwa kile ambacho Azam wameamua, bado Simba wanakuwa wana fans kubwa sana kule Zanzibar na mechi hizi ujue mara nyingi sana Simba na Azam wanapokuwa wanakutana kule Zanzibar, pamoja na kwamba mara mwisho waliokutana kule Zanzibar Simba walipata ushindi wa goli 1-0, goli la kiungo yule wa Mali.
Kwa Mapinduzi.
Kombe la Mapinduzi mechi ya fainali ile. Nadhani
Kingo Amani nani? Kanut.
hapana, sio Mali, I mean kuna kiungo mmoja ambaye yuko Kabili na Yes Kabili naye
Babaka.
Babacar Sarr goli baada ya kupokea krosi ya Mohamed Hussein. Kwa hiyo unaona kabisa ni aina ya mechi ambazo mara nyingi ukitoa mechi hiyo Azam walikuwa na kumbukumbu nzuri sana ya kupata ushindi kwenye mechi ambazo huwa wanacheza kule Zanzibar. Sasa inawezekana wao wameamini kabisa wakienda kule inawezekana ikawa mahali salama kwao kupata ushindi. Sasa yote kwa yote itabidi tusubiri tu kesho tuone nani anawezekana kaibuka na ushindi.
Tumeona watu wanaofanya vizuri au wamechukua kikombe au wamefanya kitu cha tofauti sana kwenye michezo kwenye nchi yetu, ndio huwa wanakwenda Ikulu. Lakini ni hoja Simba wameenda Ikulu. Watu wanahoji kwamba yani Simba kumtoa Mwarabu tu tayari Ikulu. Walikuwa na mwaliko, kwa taarifa ulizonazo wewe kama mchambuzi.
Inawezekana kwa amepewa mwaliko. Uje kumbuka Yanga mara nyingi wamekuwa kienda hapa karibuni na
Lakini Dr. Mwinyi anaaminika kwamba ni mwananchi.
Ujue unapokuwa kiongozi wa nchi utakiwi unaweza ukajulikana tu. Ujue huko nyuma marehemu Mzee Mwinyi alikuwa anajulikana kabisa kwamba ni Simba, ni Simba.
Mwananchi. Serious?
Ya Mwinyi alikuwa ni Simba. Lakini wewe ndugu Yanga ukitokea labda amefanya vizuri au ameweza kawaita anawaita.
Alikuwa ana reward.
Unajua unapokuwa kiongozi lazima unatakiwa ubalance. Ingawaje inajulikana kabisa kwamba wewe uliko upande fulani. Kwa hiyo kwa hicho alichokuwa ameenda leo ni sehemu tu kwa sababu wote ni timu za Tanzania, kwa Simba, Yanga.
Kama mama naona na balance fresh.
Unatakiwa kiongozi mkubwa unatakiwa una balance, ingawaje kuna huku chini huwa tunajua kabisa bwana huyu upande fulani, kwa sababu nakumbuka mama kuna siku alisema kabisa najua wewe Majaliwa ni upande mwingine, alafu akaja kwa makamu wa rais wewe ni Yanga.
Makamu wa rais na yeye ni Yanga.
Kwa hiyo alijua kabisa akasema yeye anatakiwa astiki katikati pale pale.
Akae katikati.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida, mara nyingi sana imetokea timu hizi huwa zinaenda Ikulu sijui. Kwa hiyo sio jambo kubwa sana ambalo linaweza likasema labda likawa ni jipya kabisa.
Of course kwenda Ikulu, kwa mfano Marekani watu waenda mpaka kupiga picha pale nje pale. Ingawa hapa Magogoni huwezi kwenda wala Chamwino hapo huwezi kwenda kwa ajili unapiga picha.
Ya lazima uende kwa jambo fulani.
Yaani kabla hujafika watu wanaanza kuhangaika na wewe.
Ya lazima uende kwa jambo fulani, sio kwenda tu hivi hivi kirahisi.
Sawa kabisa. Unafikiri maandalizi ya Simba Sports Club yametosha kuweza kuwafanya sasa wakakabiliana na mechi hiyo nzito dhidi ya Lamba Lamba?
Azam ukiangalia kwenye table, Azam wana pointi 8 baada ya kutoka sare mechi mbili za kwanza. Mechi mbili zilizofuatia wamekuja kupata ushindi mechi zote mbili na wamepata kidogo ushindi mzuri, kwa maana kwamba mechi na KMC walipata ushindi wa magoli 4, mechi inayokuja ya juzi na Coast wamepata ushindi wa goli 1. Sasa ukiangalia wako juu ya Simba, ingawaje kwa point kwa mechi bado wamewazidi Simba. Kwa hiyo sasa ili kuweza kutengeneza mazingira, nakumbuka hawa wote wawili waliokutana msimu jana walifungana kwa idadi ya point. Kilichokuja kuamuliwa ni swala la magoli tu, ndio kilichokuja kuamua wao. Na mechi za msimu jana kwenye mechi ya kwanza walicheza kule Mwanza, walitoka draw ya 1-1, goli la Azam likifungwa na Prince Dube baadaye ya kuondoka baada ya kupata pasi kutoka kwa Pascal Msindo, baadaye Clatous Chama dakika za usiku akarudisha kwa mpira wa faulo. Wamekuja kurudiana pale Mkapa Stadium, Simba alipata ushindi wa magoli 3-0. Kwa hiyo unaona wakati mwingine wanaamini wao ni wapinzani, kwa sababu unapokuwa unataka kuchukua ubingwa lazima mara nyingi sana Unatakiwa wale washindani wako wakubwa uokote pointi kutoka kwao. Moja ya sababu kubwa ya wewe kupata ushindi ni kuokota pointi kutoka kwa washindani wako. Kwa sababu
Kwa maandalizi ya Simba unavyoona yako sawa.
Maandalizi ya Simba
Huko Azam tutakuja.
ukiangalia Simba wako kwenye nyakati nzuri kwa sasa hivi. Unaona wametoka kushinda kwenye klabu bingwa, wamefuzu kwenye hatua kama kwa maana ya morali iko juu, na ukiangalia hata mwalimu sasa hivi kikosi chake ana upana wa kikosi, anaweza akatoka mtu asiumize kichwa, kuna mtu anaingia.
Kwa na morali.
Yani kikweli wako kwenye maandalizi mazuri, ingawaje mechi hiyo huwa inajitegemea kabisa.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni Mnenge anamaliza namna hiyo. Tumezungumza kuhusu Simba kukaribishwa Ikulu ya Zanzibar. Amesema Mnenge ni vitu vya kawaida na viongozi, ukiwa kiongozi timu zote ni zako. Kwa hiyo Dkt. Mwinyi ameweza kulifanya hilo, kupiga mihuri kwenye hilo kwamba wote Simba Yanga ni wa kwake. Yanga washawahi kupeleka jezi pale, na hapa Simba leo ameenda, nimeona wanampa jezi niliyoiona mimi ya mke wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mariam Mwinyi. Nafikiri labda wanaamini ni pia ni mnyama.
Hata mheshimiwa. Ya mkienda pale lazima mwache kitu. Hata mheshimiwa naye kapewa jezi.
Okay.
Ya amepewa jezi yote wawili.
Naam, asante mtazamaji, fuate BMTV Tanzania kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X. Mimi ninaitwa Peter Luse, Mwamba anaitwa Mnenge. Endelea kutufuatilia hapa BMTV Tanzania. Asante.